Leader of the Democracy for the Citizens Party, I commit that I will listen to the people of the Republic of Kenya and live to their aspirations.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua tayari ana party. Party yake ina jina ndefu sana, lakini in short inaitwa DCP. I think ni Democratic sijui Citizen, I don't know nini party. Ni mrefu sana. Kwa ufupi inaitwa DCP. So kwenye video hii mtazamaji, kuna mtu ambaye ameniuliza, nimeona mtu ameniuliza mahali fulani ya kwamba nijaribu kueleza mambo mawili. Jambo la kwanza, nijaribu kueleza ni kwa nini wale watu ambao wako kwa opposition, watu kama kina Martha Karua, Jeremiah Kioni, watu kama kina Kalonzo Musyoka hawakuhudhuria mikutano yake Rigathi Gachagua jana. Na hata kama walihudhuria ni kwa nini hatukuonyeshwa kama wapo ama hawako. Na lingine pia ameniuliza kama naweza zungumzia uchaguzi ama kwa nini Rigathi Gachagua ameamua kuchagua watu ambao wamechagua kuwa viongozi ama wawe viongozi kwa chama chake. So mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo ningependa kuzungumzia, lakini kabla ya hapo naomba kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, uchukue sekunde yako moja tu ama zako mbili, uende hapo chini ubonyeze alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka mtazamaji, inakuwa virahisi sana kwako kupata. Vile vile ningependa kushukuru watu kama kina JBs. Jambo ambalo mlifanya ni nzuri sana. Nyinyi ndio at least mnanipa moyo na ninajua kwamba kuna kazi ambayo unapaswa kulifanya kila siku ili muelewe kile ambacho kinaendelea. Na vile vile wale watu ambao wako Kenya, ni vyema pia unaniambia uko wapi, uko pande gani ya Kenya. Iwapo uko sehemu za nje ya nchi pia ni vyema uniambie uko nchi gani na mambo itakuwa sawa. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, wacha nianze na kusema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua ako na party yake sasa hivi sasa. So inamaanisha kwamba he owns. So Rigathi Gachagua, William Ruto, Raila Odinga wako kwenye Kalonzo Musyoka, Martha Karua, so wako kwa level moja. Kila mtu ana party. Now, what is going to be a determinant in 2027 is how you are going to relate with the people in your party. Lakini sitaki kuzungumza hapo sana, nataka kuzungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulizungumzia ni kwa nini watu kama kina Martha Karua hawakuonekana jana wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa ana announce chama party yake. Na lingine nitazungumza kuhusu jambo fulani, jambo lingine. Lakini hapo acha nianze ni hivi. Jana sisi sote tunajua kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anaonyesha unveil party yake. It is different from launching. Nataka tuelewane hapa. Launching a party is different from announcing that you have a party. That is different. Launching, una launch kile ambacho kipo. Lakini what Rigathi Gachagua was saying yesterday, alikuwa anafanya jana, alikuwa anaonyesha watu kwamba party ndio party yake iko. So in kama alikuwa anafanya introduction. So wakati wa introduction, I don't think kama ilikuwa ya maana sana kwake kuita hao watu wote. Ndio maana hakuwaita. Another thing, what Rigathi Gachagua was doing yesterday ilikuwa hivi. Gachagua alikuwa anataka focus yote iwe kwake. Kwa sababu automatically tunajua kwamba hao watu wengine wangekuja, watu kama kina Martha Karua, kina Eugene Wamalwa wangekuja, focus ingekuwa kwao. Na remember party ni ya nani? Ni ya Gachagua. So hakutaka focus itoke kwake iende kwa watu wengine. Ndio maana hao watu hawakukua. Lakini cha msingi na cha muhimu ni nataka tuelewane hapa ya kwamba hii party ndio ilikuwa tunaambiwa jana. So launching yake I think inafanyika tarehe 4 mwezi ujao, according to yeye hivyo ndio amesema. So that is when we will see all these parties, all these opposition parties coming together, the party of Martha Karua, party of Eugene Wamalwa, all these parties. Ushaona? Yaani parties zote ambazo ziko kwa opposition zitakuwa tarehe 4. Lakini jana ilikuwa siku ya Gachagua na hakutaka chochote ambacho kinaweza kikaribu siku yake. Ndio maana hao watu wote hawakualikwa. Tumeelewana hapo? So kwa wale watu ambao wanauliza kwamba hao mbona watu hawakukuwepo, hilo ndio sababu. Sababu kuu ambalo lilifanya watu wasikue ni kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia kwamba party ipo. So it's like he was just introducing the party to us ili tujue ya kwamba party ipo. Another thing, alikuwa anataka focus yote iwe kwake. Hakutaka a lot of distraction. Ndio maana uligundua kwamba the function only took 3 hours. And after 3 hours iliisha, Hata kupea officials wote nafasi wazungumze mambo hayo. Kitu kingine critical yenye ningependa kulizungumzia ni hili. A lot of people were expecting ya kwamba Rigathi Gachagua amweke Cleophas Malala awe kama Secretary General. Of course every party, nataka tuelewane hapa, every party mtu ambaye anakuaga spokesperson mwenye anakuaga very much viral na vocal kwa every party anakuaga Secretary General. Ndio maana unaona jinsi ambavyo Sifuna ako kwa ODM. So in other words, someone who does a lot of things for a party, mtu ambaye anafanya mambo mengi sana kwa party, ambaye anapaswa kusikizwa sana ni Secretary General. Ndio maana unaona Edwin Sifuna kila wakati anazungumza, Edwin Sifuna ako hapa na pale. Why? Because it is his mandate to make sure that the party runs. So hapa kwa Rigathi Gachagua, watu wengi sana walikuwa wanadhania ama walikuwa wanatarajia kwamba pengine Cleophas Malala ndiye awe Secretary General. But it didn't happen like that. Rigathi Gachagua alienda akachukua jamaa fulani kutoka kule Kisii. Alafu Cleophas Malala akampa kuwa deputy party leader. The power that a Secretary General has is, yani Secretary General ako na power hata kushinda deputy party leader. Lazima tukubaliane ya kwamba unaona power ambayo Sifuna ako nayo. Sifuna ako na power hata kushinda watu kama nani? Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o, kina Gladys Wanga, kina anaitwaje huyu gavana wa Kisii. Unaona? Ndo maana unaona kwamba I think that is one of the things zenye and then this guy nimejaribu kufanya fanya utafiti kidogo, nikakuja nikagundua kwamba Rigathi Gachagua, it's like Rigathi Gachagua anamjua, wamefanya kazi na Rigathi Gachagua sana, so Gachagua anamjua, ndio maana alipewa hii nafasi. So wale watu ambao wanauliza kwa nini Cleophas Malala hajapewa, Rigathi Gachagua is looking for something different from what we are looking at. And that is why he can surprise us. That is why anatu surprise.
To announce that the National Executive Council of the Democracy for the Citizens Party met on 5th of May 2025, and in accordance with the party constitution, Article 16(2), subsection 2, appointed the following interim party officials whose names have already been submitted to the Office of the Registrar of Political Parties for gazettement. As I read your names out, I think it's good that you come up here so that the people of Kenya can see you. The Honorable Senator Cleophas Malala from Kakamega County as the interim deputy party leader. Mr. David Mingati Pasina from Kajiado, the national chairperson.
The Citizens Party, DCP, Skiza wa Kenya.
Honorable Peter Mwathi, Deputy National Chairperson for Strategy from Kiambu County. Gen Z Mable Sarah Owino, National Deputy Chairperson, Operations, Kisumu County.
Party, Democracy. DC Democracy for the Citizens Party, DCP, Skiza wa Kenya.
Mr. Hezron Obanga from Kisii County, Interim Secretary General.
Democracy.
Mr. Martin Ole Kamwaro from Narok, Deputy Secretary General.
Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya, itamaliza ufisadi. Ni mwamko mpya.
Anna Kavu Mutua from Machakos, the National Treasurer.
Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa Itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza
Evangeline Wanjira Joka from Embu County, Deputy National Treasurer Strategy.
Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa
Thomas Mwita Nyangi from Migori County, Deputy National Treasurer Operations.
Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza
Honorable Senator Franklin Mithika Linturi from Meru, National Organizing Secretary.
kuaminika, tunasikiza Wakenya. DCP inaunganisha Kenya yote na ni chama
Mr. Andrew Kiplimo Muge from Uasin Gishu, Director of Elections.
Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya.
The Honorable Cate Waruguru from Laikipia County, National Women Leader.
Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya.
The Chairperson of the Council of Eminent Persons, the Honorable Maina Kamanda from Nairobi.
Uongozi wa Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, uchumi wa Kenya.
Another thing, kitu ambacho ningependa kulizungumzia lingine ni nakumbuka kuna wakati ambapo Rigathi Gachagua alimwambia nani? Alimwambia Matiang'i ya kwamba atoke na chama kule Kisii. Like Matiang'i should have a party rooted from Kisii land. It happened, ilifanyika tu punde wakati ambapo Jeremiah Kioni walisema kwamba wanaenda kumsupport Matiang'i na chama cha Jubilee. Now here is the reason as to why Rigathi Gachagua alimwambia Matiang'i ya kwamba atoke na chama Kisii. First thing first, Rigathi Gachagua is a very jealous man. Gachagua is very jealous. And one thing that Gachagua hawezi akakubali ni ya kwamba kuna chama ambacho kinainuka Central kuwa viral na kuwa vocal kama sio chama chake. Ndio maana hangeweza kufanya kazi na Jubilee. Ndio maana hangeweza kufit kwa chama cha Martha Karua. Ndio maana hangeweza kufit kwa chama cha Kalonzo Musyoka. Aliform party chama chake. Of course anajua kwamba Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni hizo hao watu hawako yani hawako vocal, yani hawasikiki sana. So baada ya kuangalia kwamba huyu Matiang'i atasikizwa sana na watu, watu watampenda, na akija na chama, akiingia kwa chama cha Jubilee, chama cha Jubilee itakuwa strong sana because for a very long time Jubilee Party has been very strong Central. So Gachagua aliangalia akajua kwamba huyu jamaa nikimconvince aende atoke na chama chake kule Kisii, it will take time for that chama kukuwa na roots, like to look for a landing point. Unlike akiingia kwa chama cha Jubilee, chama cha Jubilee already iko na landing point, haitamchukua time sana. So let me convince him aende akatengeneze party chama chake wapi? Kule Kisii. Ili wakati ambapo atajitokeza na chama, hata mimi tayari nitakuwa na chama changu hapa hapa Central, na of course yangu itakuwa imeshika. Ushaona? So that is why uliona Gachagua akimwambia Matiang'i kwamba nenda ukatengeneze chama Kisii. It is not because alikuwa anataka Matiang'i awe, it is only because Gachagua is very jealous na hakukuwa anataka chama ingine ikuwe strong Central kama sio chama ambacho ye mwenyewe atakiunda.
Lakini hapa tuna swali, nina swali ambalo ningependa kuliuliza tu, ni ya kwamba of course tunataka Gachagua hataki chama chochote kiibuke kuwe na nguvu kama sio chama chake, chama cha DCP. Watu wangapi wata support hiyo chama? Ulisikia jana akisema ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walitembea naye, walisimama naye wakati wa shida, wakati ambapo hakukuwa strong sana. So baada ya watu kutembea naye, kumfanyia moja mbili tatu, licha ya watu kumsupport, tunazungumza kuhusu watu kama kina Methu. Licha ya watu kumsupport, amesema vizuri kwamba chama chake hakitakuwa na direct ticket. Like nobody will be nominated directly. There will be no direct nomination, no direct ticket. We toka nenda ukaulize watu kura. Watu wakikusupport ni sawa, chama kitakusupport. And then he's urging people wajoin hiyo chama. I want us to take a very close look at this thing. Hii chama ya Rigathi Gachagua, a majority of them ni wale watu ambao wamekuwa kwa UDA. Kama sijakosea. Majority of these people ni wale watu ambao wamekuwa UDA. Some of them hawaja resign. Bado walichaguliwa na bado wako under UDA. In as much as maybe kulikuwa na ups and downs, but lazima tukubaliane kwamba hao watu bado ni watu wa UDA because they've not resigned. Hakuna pale ambapo wameandika barua wakasema kwamba oh, sasa wametoka kwa chama cha UDA. Hamna. They've not resigned. So that is one thing that we also have to know, that these guys are still in UDA. Will it not be a problem, or will it not be a very big mess? Rigathi Gachagua chest thumping about these guys, and then hao watu pia wampime waone ya kwamba yeye na Ruto hakuna tofauti, heri tukae kwa Ruto kuliko kuja kwa Gachagua. Of course tumetembea nawe for a very long time, but what is it that you're promising us? Those are the things that these guys must look at. Okay, we are supporting the new party, but do we have a promise that we will win the next election, if at all maybe mtu anataka kusimama, that we will win the next election using this party? How confident are we that we are going to win? Simple question. How is it? Is it really going to work? And if it's going to work, what are we supposed to do to make sure that this thing works? Simple. So mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako iseme maoni kutokana na hayo mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa nini watu kama kina Martha Karua hawakujitokeza kwenda kumsupport Rigathi Gachagua jana? Simple answer. Nimekuambia kwamba, lakini pia wewe ningependa nisikie maoni yako. Maoni yangu ni it was not party launching. Gachagua hakuwa anafanya party launching. Unajua party launching ndio inataka watu waje, sijui sherehe nini nini. So yesterday was not all about celebration. It was just an introduction, was just doing introduction of his party. Another thing, kwa nini Gachagua aliinsist ya kwamba Matiang'i atoke na chama Kisii? Those are the things that mtazamaji ningependa nisikie maoni yako. Hayo ni maoni yangu tu, na nawe pia ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni mtazamaji. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.